Naam, mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo duniani, leo tumetembelewa na wageni hapa ofisini kwetu Almarkaz Swalihina. Hao wageni mimi siwajui wanatokea wapi, wanaishi wapi, lakini watajitambulisha. Jamani, wamependeza, wamevaa nyeusi tupu. Sasa sijaelewa kwa nini wamemaanisha hivi, hiyo maana hiyo watatuelekeza. Alois, Alois nani?
Baebe.
Bwana, wewe mchezaji wa mpira au basket?
Mpira.
Mpira eh? Unacheza namba ngapi?
Namba 2.
Namba 2.
Yeah.
Ah, bwana, kula tano kwa. Asante bwana. Umepiga vitu hatari rafiki yangu.
Hatari mno. Unajua hata na kazi zangu bwana yani.
Au sio?
Yeah.
Shukrani sana. Bwana, sasa ngoja niende huku kwa sababu unajua kuna sehemu zingine unajua. Oyo.
Oh.
Ni aje?
Poa wewe.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaongea na Saadat TV hapa. Wewe unasemaje?
Saadat TV.
Eh, Saadat TV.
Mambo Saadat TV.
Eh.
Eh.
Au sio?
Ndio hivyo.
Unaitwa nani baba?
Bilal.
Bilal.
Yeah.
Bilal nani?
Bilal Ibrahim.
Bilal Ibrahim.
Yeah.
Unacheza mpira?
Yeah.
Namba ngapi?
Namba 10.
Timu yako inaitwaje?
Nacheza nje.
Wacheza nje nchi.
Mm.
Ah, safi sana. Kwa hiyo wewe timu ya taifa ushakuitwa? Chini ya umri mingapi?
Nataribia kuitwa.
Karibuni hivi eh?
Eh.
Mungu akufanyie wepesi.
Asante sana.
Unajisikiaje ukiitwa timu ya taifa?
Vizuri sana.
Kweli eh?
Yeah.
Mama Samia anakuona hapa leo, mwambie chochote.
Mama Samia oye!
Oye! Safi sana, safi sana. Sasa ngoja nifike hapa sasa, maana vizuri sana bwana. Hey, dadangu, habari yako?
Nzuri.
Vipi hali?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Namala.
Namala.
Mm.
Ndio, safi sana, umependeza sana.
Asante.
Unasoma?
Eh, nasoma.
Chuo gani?
Kidato cha 6.
Ah, kwa kidato cha 6.
Eh.
Ah, okay. Shule inaitwa?
Dar es Salaam Independent School.
Ah, okay. Kwa hiyo nyie kama nani? Yaani kuna kiongozi wenu hapa au wewe ndio kiongozi?
Mimi sio kiongozi lakini kiongozi wapo wanne.
Ehe.
Sisi kikundi chetu kinaitwa Junior Helpers.
Ndio.
Sisi ni kikundi tumekuja pamoja tunasaidia kama hivi vijana, watoto wadogo.
Ndio.
Kama sisi hapa vijana tunajionyesha kama tunaonyesha kama ku represent vijana wengine, vijana wengine wadogo tunasaidia hivi kama vituo vya watoto yatima, tunasaidia watu wenye mahitaji mengi mengi.
Aha.
Mm.
Safi sana. Kwa hiyo jamani, nimependeza. Kwa nini umeamua kuvaa nyeusi?
Tumeamua tu kuvaa nyeusi, ilikuwa ni kama yani ni rangi, tuna umoja tu ile wa rangi, tulikuwa tumependa rangi nyeusi ya, yani tunakaa uniform pamoja.
Ah, okay. Aha. Safi. Narudi kwako.
Sawa.
Kwa niende huku. Kiongozi jamani, yule mkubwa mkubwa yule nani mkubwa mkubwa yani katika kiongozi. Huyu ndio kiongozi mkubwa mkubwa katika viongozi wetu. Safi sana. Makofi kwake. Wow. Safi. Ehe. Niambie mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Ah, na mimi nimefurahi kweli kukuona.
Na mimi pia.
Hivi mimi unanijua?
Hapana.
Naitwa Yusufu, presenter wa Saadat TV.
Na nimefurahi kukuona.
Asante sana.
Asante.
Haya, wenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mercy Marasusa.
Oh, mashallah. Wewe kama kiongozi, kama kundi la kiongozi, kiongozi wa namna gani? Mwenyekiti, katibu au mweka hazina?
Mimi ni mmoja wa founder wa Junior Helpers.
Okay.
Na mimi sio kiongozi peke yangu, tupo wengi wengi.
Safi.
Tulikaa tukaamua tufanyaje kuhusu jamii yetu. Tukaona tukiunde hichi kikundi kinaitwa Junior Helpers kusaidia watoto na vijana wenzetu. Kwa hiyo tunaenda kwenye vituo vya watoto yatima, shule, yani chochote kinachohusiana na watoto, sisi tupo.
Kwa nini mliamua kufanya hivi? Kwa nini?
Tuliona tu yani to give kwenye community, yani tuwape jamii kitu.
Yaani kwa sababu kuna watu ambao wao huwa watumishi wa serikali na nini, kwa hiyo kile ambacho kinachokuwa wamepata zaidi ndio wao wanasema ngoja tukurudishe kwa jamii. Sasa nyewe watoto wadogo, yani maana yake bado hamjalipwa au kuna mtu analipwa mshahara?
Hapana, hatulipi, na pia yani tumekuwa ya tunachanga wenyewe.
Kwa hiyo zile pesa za shule zile mnazopewa ndio mmeamua kufanya jambo hili.
Ndio kabisa.
Aisee, Mungu awalipe.
Amina.
Safi sana. Pongezi kwa. Ah, bwana rudi hapa kwenye last hapa kwanza. Bwana, oyo. Sema oyo.
Oyo.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Immaculate.
Eh?
Immaculate.
Eh, bwana. So mchezo unajua. Eh? Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha sita.
Cha sita.
Ndio.
Shule inaitwa?
DIS, Dar es Salaam Independent School. Shule moja.
Oh, wote shule moja.
Ndio.
Safi sana. Kwa nini mliamua kufanya hili jambo?
Kuwasaidia tu watoto ambao hawana watu wa kuwasaidia pia, cause sisi unfortunately Mungu alitubariki, alitupa afya na tunataka tuwasaidie ambao najua hawana pia.
Ni kweli. Kumbuka ndio.
Ndio.
Ndio sasa sana. Mungu awalipe.
Asante.
Shukrani sana. Sasa ngoja niende kwa Bigi hapa sasa. Wow.
We.
Unaruka kwenye Sadat TV.
Hello.
Hebu jiachie kwanza wewe mwenyewe.
Hello. Yeah, Junior Helpers here. Yeah.
Asante. Safi sana. Kula tano. Ehe, jina unaitwa nani?
Nancy Gregory.
Nancy, eh? Na wewe shule moja, si ndio wote?
Wote hapa shule moja, kidato kimoja.
Wote yani.
Wote yani.
Sasa mbona kama kuna wengine wadogo wadogo wengine wakubwa?
Hapa ndio hivyo yani. Ila wote tuko yani moja darasa.
Ila wewe mboga saba sana.
Mi hapana.
Mbona sasa umejiachia sana?
Ni kwamba unajua yani, sijui nielezeje.
Yes.
Yani ndio iko hivyo yani.
Hapo tu. Asante.
Sio chakula sio nini, nimekuja hivyo yani.
Safi sana. Sisi tumefurahi sana.
Yani jambo la kumshukuru tu Mungu.
Hakika mmefanya jambo jema sana. Mungu awalipe katika hilo.
Asante kabisa.
Aha, kwa hiyo umetuletea nini?
Mimi nilikuwa kwenye kamati ya chakula. Kwa akasema acha tuwape lunch, yani tule na nyie lunch.
Oh.
Yani kuna kamati tofauti tofauti. Kuna wale walikuwa wananunua vitu kwa ajili ya kuwaletea.
Ndio.
Sasa mimi umesema si mboga saba? Kasema sawa. Kaletea na lunch. Hiyo hiyo mboga saba nikasema acha niwape na wenzangu.
Au sio? Safi.
Kwa leo tutapata ka mchele na tunyama nyama nini?
Ehe, ehe. Mambo mazuri. Kwa hiyo tutaenjoy leo.
Leo mna enjoy.
Asante. Shukrani sana.
Asante.
Mimi naitwa Baraka, kuja hapa na wenzangu kuwasaidia watoto.
Ndio. Ndio.
Tumeletea chakula, saidia tena.
Safi.
Mungu anatualika leo kuwasaidia watu ambao hawana vitu ambao sisi tunavyo.
Good. Ndio.
Nimefurahi kuja hapa.
Asante sana. Kwani umeamua kufanya kitu kama hivyo?
Hapa ni kama vile nafanya kazi ya Mungu hivi.
Good.
Ndio maana nimeamua kuja hapa.
Hongera sana.
Asante.
Shukrani. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Karen Amos.
Wow. Unasoma kidato Form 6.
Form 6. Form 6.
Ah, wote form 6. Ah, unafurahia kusoma hiyo shule?
Ndio, nafurahi sana.
Kweli?
Nilikuwepo tangu darasa la kwanza.
Wewe. Na unataka kwani hiyo shule mimi unajua hiyo shule sijui. Ina kidato cha ina mpaka form 6?
Kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita lipo Mikocheni na form 1 mpaka form 6 ipo hapa Mbweni. Yaani karibu tu.
Mbweni.
Mbweni.
Kwani sehemu gani hiyo?
Nani maeneo ya Moga.
Ah.
Hapo hapo.
Okay. Safi sana. Wewe nawe umeguswa naye katika jambo hili.
Ndio, nimeguswa. Mimi ndo nimekuja kuwa join rafiki zangu wote hapa, ndo nimepea kamati ya kupiga picha, kusaidia watu kuona jambo tunachofanya, kusaidia watu wengine ili tuweze kuwasaidia watu wengine kama wanataka kuchangia, tuwasaidie watu, tununue vitu viongezeke zaidi, tuende sehemu zingine na hapa tubaki, yani tutengeneze difference.
Safi. Asante sana. Hongera.
Asante.
Naam, mtazamaji wangu wa Sadat TV, kama unavyoona ndugu zetu hawa wadogo zetu ni watoto wadogo sana unaowaona hawa, lakini sasa cha kushangaza wao wameamua kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakubwa wako wapi? Hawafanyi kazi yao, yaani bado wako mashuleni, lakini wameamua kujitengeneza grupu lao, kisha wakaamua kutoa kwa ajili ya Mungu. Sasa wanahitajika pongezi sana. Kuna bado watu sijawahoji bado. Mfano hapa bibie hapa sijamuhoji, nataka nijue. Alafu aise, mpaka nataka kutoka na machozi. Haijawahi kutokea hii aise. Ni watoto wadogo sana wameamua kufanya jambo hili. Kwa nini? Nauliza mara ya pili, kwa nini umeamua kufanya hivi?
Tulikuwa tunataka ku give back to the community, kuwasaidia watu, jamii na kucheza nao, kufurahi, kuwa pamoja, because wote ni wanadamu, so we have to be together as a, kama community na family. Kwa hiyo tunataka tusaidie, kuwapa moyo, kuwafundisha na kuwa nao.
Jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Yaani ni jambo ambalo wanalolifanya halijawahi kutokea kwa watoto wadogo kama hawa, wasichana na vijana wavulana kufanya jambo kubwa kama hili. Hakika ni jambo zito sana. Mwenyezi Mungu awalipe.
Amen.
Na unaitwa nani?
Elita Elias Mandogo.
Aha. Leo hapa unaruka Sadat Online TV zaidi ya nchi 135 duniani. Yaani kama ndugu yako yoyote yuko nje ya nchi atakuona leo. Unamwambia nini?
Naambia hi guys.
Yuko wapi? Yuko wapi? Mwambie.
Yuko wapi?
Yuko America.
Wow. Bwana yuko Amerika, ndugu yako yuko hapa, akaja kutoa msaada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na wewe basi muongezee basi aje kutoa tena siku nyingine.
Amen.
Eh?
Amen, yeah.
Au sio?
Ndio.
Safi. Oh, wow. Bwana kwanza nirudi huko bwana, sio mchezo unajua. Bwana sasa huyu inaonekana huyu atakuwa daktari huyu. Nimekosea? Eh? Nimekosea? Ila wow. Niambie mambo.
Habari, sijambo.
Mzima.
Mzima sana.
Oh, unaitwa nani?
Naitwa Isana Shija.
Wewe ndio engineer eh?
Mungu akitarajia.
Utakuwa engineer?
Ndio.
Unapenda sana eh?
Sana.
Sasa ni kitu gani ambacho kinakuvutia wewe ukifika hapo utakuwa kujenga hicho yani?
Napenda tu ubunifu na pia masomo kama hesabu zinani challenge, zinanipa shida na napenda hiyo shida. Ndio.
Yaani mikiki mikiki. Safi sana. Okay jamani, kama mnavyoona hapa mtazamaji wa Saadat TV, niko na wadogo zangu, wengine inawezekana ni wanangu hapa. Maka miaka 45 sio mchezo. Si mwanangu wewe au? Bibi? Eh?
Umesema?
Wewe una miaka mingapi?
17.
17. Mwanangu huyo. Huyo. Huyo mwanangu. Safi sana. Safi, safi. Wewe talent yako ni nini?
Kucheza basket yani.
Yaani basket tu.
Basket. Unajua watu wanaita kidi wa bongo sasa.
Aha. Hii ndio basket yenyewe. Bwana vipi? Una miaka mingapi?
17.
Sasa huyu miaka 30 sijui itakuwaje rafiki yangu. Unapenda kipaji cha aina gani ulichokuwa nacho?
Kucheza basket, kuimba labda. Hivyo.
Ushaimba nyimbo yote?
Hamna, siwezi.
Bado yani
bado sana lakini nafika.
Kwenye basket huku yani angalau unatumaini tumaini kidogo.
Yeah.
Ni yako kwa cheza wapi?
Marekani.
Unapenda hiyo eh?
Kabisa.
Una ndugu yako wote walioko kule?
Hamna. Labda rafiki.
Rafiki yupo?
Yeah.
Mwambie basi lolote.
Rudi Bongo.
Eh?
Rudi Bongo.
Ah babu.
Ndio hivyo.
Ah, unafeli babu.
Hamna, ndio arudi Bongo.
Eh?
Arudi Bongo.
Yeah.
Yeah.
Ah, bwana kweli wewe unakubali? Jamaa anasema urudi Bongo rafiki yangu. Hii sio poa hii. Wewe Marekani rafiki yangu sasa hivi sio mchezo, afa anasema urudi Bongo rafiki yangu. Kweli rafiki yangu. Eh?
Kweli.
Uko serious?
Serious.
Wewe mbona unataka kwenda sasa?
Sisi kashaishi huko.
Ah.
Ndio hivyo.
Sawa basi ama neno.
Asante.
Jina ndio Je?
Jaden. Jaden.
Asante. Wow. Bwana sasa hapa nimekutana na mrembo yani hapa. Hatari sana. Ah. Bwana mulika kwanza, mzumu kwanza watu wamuone kwanza. Hausema kitu.
Sasa hizi.
Salama. Watu nani?
Sasha. Naitwa Sasha.
Oh. Wow. Ndo uko 6 au form?
Niko form 6.
Ha?
Form 6.
Unatarajia kupasua?
Lazima.
Eh?
Lazima.
Kwani unaonaje shule?
Shule alhamdulillah.
Aha. Nini hasa kimekugusa kufika hapa?
Napenda kujihusisha na mambo ya jamii. Na naelewa kwamba baraka zozote zinaweza kuleta mabadiliko.
Good.
Kwa hiyo ndio kwa maana leo nimefika hapa na wenzangu.
Mtazamaji wangu wa Saadat TV, nilikuwa na ndugu zangu hapa, wadogo zangu, wameongea mambo makubwa sana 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 sana. Kama tulivyowahoji hapa, wameelezea mambo mazuri na kikubwa wameguswa na watoto yatima. Na hapa ndo markazi Swalihina pana hao watoto. Lakini sifahamu wao wamepajuaje hapa? Kuna mmoja nataka nimuoji atuambie wao wamepajuaje hapa na walipatapataje mawasiliano. Baby. Hi.
Hi.
Hebu niambie.
Sisi tulijua kupitia mitandao hivi, mitandao ya kijamii. Mmoja mwenzetu alikuwa ametuma picha. Ilikuwa imeisha, walikuwa wanatuma picha kuhitaji msaada, tukaona kituo chenu. Kwa hiyo tukavutiwa, tukasema tuchukue tupige simu ili tupate kusaidia.
Okay.
Kupitia hivi mitandao ya jamii tulikuwa Amefungua tukaiona, tukasema.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana ile.
Ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii inasaidia.
Inasaidia sana, kama hivi tunavyoongea hivi watu wanakuwa wanaona sehemu mbalimbali, hata kwenye mitandao watu wanatuma picha nini, unakuwa unahamasisha kusaidia wengine.
Asante sana bana, kama unavyosikia ni kweli kiongozi wetu alituma hii, kwa sababu hapa katikati kulitokea na sintofahamu baada ya ile tarehe 29 kufanyika uchaguzi, kukatokea maandamano, si maandamano, vurugu za ajabu sana kama tulivyoshuhudia wenyewe wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku sisi chakula tuliishiwa kabisa, watoto wakawa wanakunywa uji tu hapa. Sasa huu ni mtihani. Kwa hiyo kiongozi wetu akatuma huko mitandaoni na ndio imefika hatua mpaka vijana hawa wameona leo wamekuja kutukumbuka. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kweli. Ni jambo la ukweli kabisa na ni sehemu sahihi mlipofika na tuna mahitaji ya kutosha. Nadhani baada ya hapa tutazungumza vya kutosha kabisa. Mimi nadhani nikifunga kipindi changu kwa wakati huu, lakini tukutane pale kwenye sehemu ya chakula, maana wametuandalia na chakula masontolojo yale, yani huku mayai, huku nyama nyama nini, masamaki nini. Yani leo tuna enjoy baada ya wiki mzima kukaa mauji tu nini, leo tuna enjoy vitu vitamu. Kwa mtazamaji, endelea kunifuatilia, muda si mrefu na kupeleka kwenye vyakula kule uone baba mambo tulivyoandaliwa leo. Asante. Mimi naitwa Yusufu Isa Kanokole na hii ni Saadat TV. Endelea kunifuatilia.
واجعلنا من الفائزين.